Gani?
Kuna watu wanataka kujua kupata kifaa, alafu kifaa kikahitaji hasa huduma yenu, hiyo bahati.
Hivi bahati inakuja na nyota eh? Okay.
Lazima uwe nayo Sheikh.
Yenye kung'aa.
Nakwambia siku nyingi walimalizana naye, lakini kijana akawaomba kwanza amalizie sherehe za ubingwa.
Ah.
Sherehe za ubingwa amalizie, baada ya hapo ndo wakatamani akajiunge na kambi katika nchi waliokuwepo, lakini ile nchi kidogo kuna ugumu raia kutoka kina Kanu kule au kocha yani inakuwa ni kuna ugumu kidogo kupatikana aniliwe.
Mambo mengi.
Sasa kingine katika huo mkataba wake, sajili yake, wakala wake George Job.
Eh.
Maki nikisema Job ni Job ni si wakala.
Mm.
George Job bwana naye alikuwa anataka pesa nyingi, pesa mingi nakwambia. Yaani alikuwa anataka mtee mwingi sana. Ikabidi yule mchezaji akatoa mwenyewe pesa kwa kuipenda klabu.
Akafaidike hapo.
Hebu angalia ishara ya mtu.
Nasema
Katoa mwenyewe pesa mfukoni. Ndio nikasema ndio maana nasema kuna watu wana bahati. Yule mchezaji, unajua raia kina Kanu wanapokuwa wanapenda hela. Katoa mwenyewe mtee mfukoni, kampa wakala, shika wakala huu, ziba mdomo. Nataka nimwage wino, nataka nikachezee klabu niipenda. Mambo ndo katua hapo. Kwa hiyo unaona mpaka watu wanapomtambulisha kwa bashasha, kwa mbwembwe, yaani kwamba wanajiamini kama Mzee Yusuf. Kwamba kaitaka, kaitaka. Akajua jambo gumu mtu kutoa pesa yake. Anajua mambo yake tunaona Ulaya tu. Toa pesa, yani kumlipa wakala wake. Jojo. Unajua kina Jojo na wanataka mite yao, unajua tena.
Hata Ulaya nadra.
No, hata Ulaya nadra sana. Maana mtu jua ana mapenzi na club. Mimi ndio nishtuka kusikia mbona hii. Hii club mbona bahati kiasi hiki?
Sasa wewe ulikuwa mjua anatafuta nini?
Au ndio? Au ndio?
Eh?
Maana navutia.
Au Tanzania nzuri.
Nakwambia ulikuwa unajua kwa anatafuta nini? Anajua anachokitafuta. Pesa anaopiga.
Ndio. What?
Kwa taarifa yako jana alikuwa na followers 500.
Jana.
Jana hiyo. Baada ya kutangazwa leo ana followers 14,000.
Tema bati chini wewe.
Wewe
Nyie jamani.
Kweli wewe kama nambari.
500. Yeye anajua anakwenda wapi.
Ila Momo, twende mbele turudi nyuma, Tanzania tamu.
Ndio. Ndio.
Tanzania
Wewe muulize, nikataka kujua hii nchi tamu, muulize yule aliondoka, alienda Morocco.
eh?
Kwa nini karudi? Hamna kidii, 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 kidii.